Wachawi wakiona wanaiona ile damu juu yako, nami nasema itakuwa Passover kwako. Unavyokumbuka hivyo, itakuwa damu ya Yesu kwenye kila utendalo, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako. Uharibifu wowote, uione damu ya mwana kondoo, uione damu ya Yesu. Hebu sema pita juu, pita juu, pita juu kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, pigie Bwana Yesu makofi kama umenielewa. Kwa hiyo kutokea hapo ikawa ni ukumbusho wana wa Israeli, ikawa ni desturi mwezi baada ya siku wanaenda kwenye sherehe ya Pasaka, inabidi waandae sikukuu kama ilivyowakumbusha kutoka utumwani. Kwa hiyo wanasherekea, wakawa wanachinja mpaka Yesu alipokufa msalabani, ambapo sasa wewe uhitaji tena kutoa kondoo mwingine, uhitaji kunyunyiza damu ya mwingine, na Yesu Kristo mjumbe wa damu wa Agano Jipya, damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile Habili. Nami nasema mjumbe wa Agano Jipya, damu yake inene mema juu yako,